Karibuni ndugu watazamaji, niko mbele yenu hapa, niliyopo mbele yenu hapa ni Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Nimekuja mbele yenu hapa kuwapa elimu ya majini. Elimu ya majini, lazima ukae uelewe majini kwanza ni nini. Majini ni viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kama kulivyokuwa na binadamu wabaya, binadamu wenye roho mbaya, vile vile kuna majini wema na majini wazuri. Sasa unaweza kuwatumia majini kuweza kupata mafanikio, kuweza kupata mali, kuweza kupata pesa, kuweza kupata mahitaji yako unayotaka. Kuna watu wananipigia simu za aina mbalimbali, bwana, mimi naweza nikapata jini, niweze nikaishi naye. Utapata kuna wajini, majini walembo na majini ambao unaweza ukaishi nao na wakakuletea pesa na wakakuletea mafanikio yote, kwa sababu majini ni wanatawala zao, wanamiliki zao. Unapoona kwamba kuna madini, wao wanaochimba madini, usipokuwa na ushirikiano na majini utachimba madini miaka nenda rudi. Mtu yoyote asikudanganye kwamba sijui mimi naenda kuombewa ili nipate kupata majini. Hapana, kwa sababu hata makanisani, hata misikitini majini hao wapo, kwa sababu hata majini wazuri wanamwabudu Mwenyezi Mungu na wanafanya ibada. Sasa unapotaka majini wa mafanikio, inatakiwa upate majini wale wema, wale majini wanaomwabudu Mwenyezi Mungu. Umeona hii bahari, maziwa, mito ni makazi ya majini, ya viumbe vya maina ya majini. Unaona hii dunia ni makazi ya binadamu na majini. Binadamu mmoja anaweza akatawaliwa na yaani akawa na wafuasi wa majini hata 300,000. Majini ni wengi kuliko binadamu, kwa sababu nao ni viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini hivi viumbe, kuna viumbe vile vile vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, kuna vinavyomtii Mwenyezi Mungu na kuna vile ambavyo havimtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana unakuta wale watu wabaya, wachawi, wale wachawi wanaotenda ubaya wanawatumia wale majini wabaya kuweza kutenda ubaya. Lakini kama unataka mafanikio, unaweza ukatumia majini wazuri na ukapata mafanikio. Jini ameumba kwa njia ya moto na njia ya upepo, anasafiri kwa njia ya upepo. Sisi binadamu tumeumbwa kwa njia ya udongo. Kwa hiyo jini unapokuwa unamuomba, unaweza ukamuomba akakuletea kile kitu unachokihitaji, kwa sababu yeye anafanya safari kwa njia ya upepo. Kwa hiyo popote alipo, awe Ulaya, awe Afrika, awe wapi, awe bahari ya Saba, awe bahari sijui ya Shamu, awe bahari ya Hindi, jini atatoka, atakufuata pale ulipo na akaweza kukuletea yale mahitaji utakayoyahitaji wewe. Sawa, twende pamoja. Unapohitaji kupata jini wa mafanikio, jini wa mali, kitu gani unachotakiwa kukifanya? Kwa sababu yule jini atakapokuja yeye ndipo atakapokupa mataratibu, ni anataka wewe ufanye nini ili akuletee zile vitu unavyovitaka. Kama ni jini wa kufanya ibada, atakusii ufanye ibada. Kama ni jini ambaye hataki uwe na wanawake wawili, atakusii usiwe na wanawake wawili. Kama ni jini ambaye hataki uasherati, atakusii usifanye uasherati. Kama ni jini ambaye hataki unywe pombe, atakusii usinywe pombe. Na haya si masharti ya kukukwamisha wewe, ni taratibu. Katika maisha kuna taratibu za kuishi, na ili uweze kufanikiwa lazima ufate taratibu za kuishi. Uwezi ukaishi unavyotaka wewe ukategemea utakuwa tajiri, utakuwa na mafanikio unayoyahitaji wewe. Watu wowote waliofanikiwa wanaishi katika taratibu. Watu wowote wenye mafanikio aina ya hali ya juu wanaishi kwa kufuata taratibu. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kukifanya wewe, utatakiwa kupokea zile taratibu utakazoletewa na yule mwanajini ambaye unahitaji akuletee mafanikio. Kwa kitu cha kwanza unapohitaji kumwita mwanajini sehemu ulipo wewe mwanajini, kuna jinsi ya kumwita mwanajini ukiwa ndani na kuna jinsi ya kuita mwanajini kumfuata sehemu alipo. Ni vizuri zaidi leo nataka niwape elimu ya kumfuata jini alipo uweze ukamwita. Na sehemu alipo nimewaelekeza hapo mwanzo kwamba ni sehemu baharini, sehemu za mito na sehemu za maziwa. Zinatakiwa uweze ukaenda sehemu hizo. Kwa hiyo inatakiwa kitu cha kwanza uende wewe ukiwa mswafi, yaani ukiwa umeoga, ukiwa umepaka marashi mazuri, ukiwa umepaka ubani, umejifukiza udi mzuri.
Ukiwa umevaa, tafuta mavazi meupe au mavazi ya bluu bahari. Usiende na mavazi ya aina yote, mara umevaa mavazi meusi sijui yana rangi saba yana rangi nini. Hapana, vaa nguo ambayo iko ina rangi ya aina moja. Kama ni vazi ya bluu, kuanzia chini, kuanzia juu mpaka chini iwe bluu. Kama ni nguo nyeupe, vaa nguo nyeupe. Basi utakapokuwa umevaa hizo nguo, basi utatoka. Hata kama hutaziweka kwenye chombo, kwenye begi yako, nenda baharini. Ukishafika baharini, kaa ufukweni wa bahari, yani usikanyage maji. Utakapokuwa umefika baharini, usikanyage maji. Ukifika pale, unakuwa unavaa zile nguo zako, alafu unajipulizia yale marashi. Ukishajipulizia yale marashi, nitakuja kuelekezeni hayo marashi ni ya namna gani hapo baadaye. Kwa hiyo kitu cha muhimu, utakapofika kwenye ile bahari, usikanyage maji, simama nchi kavu, alafu angalia bahari iwe mbele yako. Utafumba macho, utanuia yale mambo unayoyahitaji kimoyomoyo. Utakaponuia yale maji mambo unayoyahitaji kimoyomoyo, utatembea hatua kadhaa mbele kwenda kukanyaga yale maji. Kanyaga maji ya kufike kwenye ugoko, wanasema kwenye ugoko, kwenye maungio ya miguu humu. Utakapofika pale, utaongea tena maneno unayoyahitaji kwa mara nyingine ndani ya dakika 10 mpaka 15. Utakapomaliza, kuna ishara unaweza ukaiona papo hapo. Usiogope, usiogope. Na muda wa kwenda baharini kwenda kumuita mwanajini wa kukuletea mafanikio kama mali, kama unataka mpenzi, ni muda wa saa 12 asubuhi, muda wa saa 7 mchana na muda wa saa 10 jioni na muda wa saa 12, muda wa saa 12 za usiku. Kwa hiyo utakapoomba, utakapofumbua macho, utakapoona ishara yoyote usiogope, kwa sababu kile ulichokuwa umeenda kukiomba ndio kinatekelezeka. Na kama hakuna ishara yoyote ambayo utakayoiona, lakini kuna vitu utakavyoweza kuviona, rudi nyuma. Utakaporudi nyuma, chukua yale maji, chota maji kama kwenye chupa yako kama lita 1, rudi nayo nyumbani. Utakapofika usitoke kwenye chumba chako kile ulichoandaa. Kama umehitaji kupata mwanajini wa pesa, utakuwa umetandika kwenye kile chumba chako kitambaa cheupe, au utaweka zulia lolote la manyoya, lisiwe zulia la ngozi. Utakaa pale kwenye lile zulia, utachukua yale maji, utayaweka pale, utachukua pale, utachoma ubani mzuri, utachoma udi mzuri, utaweka pale, utaandaa pale na hambali 7 nyeupe. Hambali 7 utaziweka pale na mishumaa 14 kwenye eneo ya kile kitambaa. Kwa hiyo kama umemwomba jini wa pesa, lazima umeandaa na begi lako la pesa pale. Sasa kile chumba usiwepo na mtu mwingine zaidi yako wewe, kwa sababu ile ni siri yako wewe na yule mwanajini wako unayemuomba pesa. Utakapokuwa umechoma ule ubani, utaomba tena yale ulionuia kule. Utakapoomba sasa, kuna hali itakuijia. Hiyo hali usiogope. Anaweza kuja moja kwa moja kile kiumbe unachokihitaji kikaja moja kwa moja. Kikaja kwa moja kwa moja, inategemeana na wewe amekuja wewe mwanajini uliomuomba kwa namna gani, au akakufanya kusinzia kidogo ukaona kama vile vitu unaviota, lakini yale maelekezo unayoelekezwa yashike, na utayashika kwa sababu tayari utakuwa umeshapita zile njia nilizokuelekeza sahihi. Basi hapo utaanza kuona mafanikio, utaona kile kitu ulichokiomba, atakwambia kitakuja kwa muda wa siku kadhaa, labda siku hiyo hiyo, labda siku 7, labda siku 5, labda wiki, labda mwezi. Ni makubaliano ya wewe na huyo mwanajini wako. Lakini kabla ya kukuletea hivyo vitu, atakupa taratibu zake anazozihitaji yeye, na taratibu za majini wazuri wa mali, si taratibu za kuua, si taratibu za kufanya wewe uasherati, ni taratibu ambazo lazima ukubaliane, lakini zitakuwa ni taratibu zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama kutakuwa na changamoto yoyote itakayotokea, usisite kunipigia simu yangu namba 07 84 99 40 48. Nipigie kama katika zoezi utakaofanya kwa changamoto zote itakatokea, nipigie simu haraka, hata kwa kuniandikia message, takupa muongozo mwingine wa kufanya hapo au chochote. Hali yoyote itakayotokea ya tutaituliza, mambo yatakaa vizuri. Lakini hao wanajini wanaowaita si wanajini wa kuja kukutisha wala kukuzuru wala kukufanyia jambo baya. Utaendelea na mambo yako na unaweza ukaendelea kufanya ibada zako na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu na kushirikiana kila jamii yoyote.